Depuis que tu es à moi, kachwa nga nazokachwa banda koma yanga.
Ipasa kuchukua time yako nyingine tena maendeleo catch up na mimi GQTV Online kwa more exclusive na stories zingine zingine kada about the make headline kupita kwenye social media. Bwana GQTV ngala somba ngwani kujuza na nikusogezea zingine za pakari ambazo mjanja town utaki kuzikosa this time. It is what it is, man. GQTV Online nakupa exclusive zenye ujazo. Bwana, kwa sasa ni Diamond Platnumz baada ya kufanya safari yake ya kuelekea Ufaransa, Paris. This time Diamond Platnumz make headline nyingi baada ya kuonekana akiwa studio akiandaa collaboration na moja wa wasanii wakali kutoka Paris, Ufaransa. Na collaboration hii kwa sasa imekamilika, of course asilimia 90 kwa sasa collab hii, kwa taarifa tulizokuwa nazo kwamba collab tayari iko sawa, na this time Diamond Platnumz na msanii huyo wameingia location kwa ajili ya kufanya video.
Sabu, sabu, sabu. Chii.
Bana, kwa sasa watu wengi wanajaji kwa na kuniuliza maswali mengi juu ya msanii huyo. Kwa sasa watu huenda walikuwa wanataka kumfahamu na kumjua japo kwa udogo ama kwa nyimbo yake yoyote ile ambaye tayari ameshaitoa hivi karibuni. Huyu ndio yule msanii ambaye tutarajia kuona collab ya Diamond Platnumz na msanii huyu kutoka Ufaransa, Paris. Bana, sio mbaya.
Inséparable. Depuis que tu es à moi, kachwa nga nazokachwa banda koma yanga nga nazokachwa.
Diamond Platnumz ametumia tour yake hiyo akiwa jijini Paris, Ufaransa kukutana na moja ya mastaa wakubwa waliovuma kipindi cha nyuma kiasi fulani na bado mpaka kwa sasa wanaendelea kuvuma. Hapa namzungumzia Didier Drogba. Ni siku ambayo takriban siku mbili zilizopita Didier Drogba na Diamond Platnumz walikutana kwenye moja ya jumba la kifahari ambalo wanamiliki mwanasoka huyo Didier Drogba kutoka Afrika na ambaye makazi yake sasa hivi yako Paris, Ufaransa. Diamond Platnumz alitumia nafasi yake hiyo ya tour ambayo yuko Paris, Ufaransa kwa ajili ya music kwa sasa, na of course ikumbuke vyema kwamba Diamond Platnumz pia alitumia nafasi yake nyingine tena kukutana na Samuel Eto'o, star wa mpira kutoka Afrika. Of course this time Diamond Platnumz anajivunia kukutana na mastaa wakubwa ambao zamani alikuwa akiwaona na kusikia habari zao kupitia mitandao na magazine mbalimbali kubwa na tovuti mbalimbali kubwa za hapa duniani. So, bana, kunifollow kwenye page zangu za Instagram. Instagram nasema kwa jina moja tu la GQTV Online na Facebook pia nasema kwa jina moja la GQTV Online. Bana, so next time.
Depuis que tu es à moi, nga nazokachwa mama, nga nazokachwa.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.